Nchini Indonesia, katika kisiwa kinachoitwa Sulawesi, kuna kabila la Toraja ambalo lina utamaduni wa kushangaza. Katika sherehe ambayo huadhimishwa kila mwaka mwezi wa 8 huko katika kisiwa hicho, wafu hufukuliwa kutoka makaburini ili kubadilishwa nguo na kuwatembeza kijijini hapo. Watu wa eneo hilo wa kabila la Toraja wana mila ya ajabu inayoitwa Manene, ambayo wanaamini mtu akifa bado yuko nao. Mtu anapokufa maiti yake huhifadhiwa na huenda ikawa hivyo kwa miezi kadhaa hata miaka kadhaa. Mila hiyo ya Manene imekuwa ikiwashangaza watu wengi sana duniani. Wao mtu akifa hutakiwa kuzikwa katika eneo alilozaliwa na si lazima azikwe katika eneo alilofia. Mzizi wa imani ya utamaduni wa Manene ni kwamba mapenzi kati ya binadamu aliyekufa na wanafamilia hayawezi kuisha, wala hayawezi kuisha kamwe hata baada ya kifo. Lakini pia katika kabila hili ipo imani nyingine ambayo mtoto mdogo ambaye bado hajaota meno akifariki basi hazikwi kaburini kama inavyotakiwa. Mama yake huchukua mwili na kuuviringisha kwenye nguo maalum na kisha kwenda msituni ambako kuna miti ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya kuwazika watoto hao. Huchonga tundu kwenye miti hiyo na kumweka humo. Mti unapoendelea kukua na kujiziba, huamini mtoto huyo amechukuliwa na mti huo kama asili ya dunia. Na hiyo ndo tamaduni ambayo huwashangaza watu wengi sana ulimwenguni. Tamaduni ambayo imekuwa ikiadhimishwa katika kisiwa hicho cha Sulawesi huko Tana Toraja, Indonesia. Jina langu naitwa Ermaz na hii ni Manara TV.